Kuelekea mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika kati ya Yanga dhidi ya Marumo Gallants ya Afrika Kusini ambao unachezwa kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi ameongea na waandishi wa habari, lakini kubwa ameeleza maandalizi yake na kikosi chake, lakini anasema anaingia kwa tahadhari kubwa, hawezi kumdharau mpinzani wake japokuwa yuko katika nafasi hatari kushuka daraja Afrika Kusini, na yeye huko Tanzania yupo akiongoza ligi, lakini hawezi kumdharau na kufanya kwamba aamini kwamba wewe itakuwa ni timu nyepesi. Hiyo ni timu ngumu, ndio maana afanikiwa kufika nusu fainali na sio timu nyepesi kama ambavyo pengine wengi wataangalia hivyo. Ataingia kwa nidhamu na kuheshimu wapinzani wake kwa hali ya juu.
D'abord, je souhaite le bienvenu à tous les journalistes et tous les membres de la CAF, ainsi que à toute la délégation de l'équipe de Gallants. Nous le souhaitons le bienvenu en Tanzanie.
Nawakaribisha waandishi wote ambao mliopo hapa. Namkaribisha pia mwandishi wa CAF na tunawakaribisha wenzetu wa Marumo ambao utakaocheza nao, tunasema karibu Tanzania.
Par rapport à votre question, les préparatifs se sont déroulés comme c'était prévu, des préparatifs basés d'abord sur la récupération, après l'analyse et le scouting de notre adversaire. Donc c'est normal, c'est des préparatifs normaux, mais on sent vraiment de l'envie et de la concentration et de l'abnégation pour tous les membres de mes joueurs.
Maandalizi yetu inaenda kama tulivyopanga. Kwanza tulianza na kujiandaa, wachezaji wamejiandaa kikamilifu. Pia kusoma timu pinzani ambao tutakaocheza nao, namna yao ya uchezaji. Kwa kweli mambo yanaenda sawa, wachezaji wako tayari kupambana na wana hiyo hali kabisa ya kutaka kucheza na hiyo timu.
Naitwa Tadei Cosmas kutoka Sauti Kuu TV. Na kocha Nabi, kesho mnaenda kwenye mechi ngumu zaidi na kama Yanga ambao mnawakilisha Tanzania. Marumo Gallants wamekuwa bora sana kwenye michuano ya CAF tofauti na kwenye ligi. Tahadhari zipi ambazo zimechukua kuhakikisha kabisa kesho ushindi unabaki katika ardhi ya Tanzania?
Demain, tu pars jouer avec l'équipe de l'Afrique du Sud. Vous êtes le seul représentant qui reste à la compétition africaine de la part de la Tanzanie. Cette équipe que vous allez jouer avec, ça a bien fait dans les phases des groupes à la Confédération, même s'ils ne sont pas bons dans leur championnat. Comment vous vous préparez pour jouer avec une équipe pareille?
Merci. D'abord, une observation s'impose qu'il faudrait apporter de l'éloge et du respect envers cette équipe de Gallants. Pourquoi? Parce que d'abord, son classement au niveau local ne correspond pas vraiment à ses vraies qualités. Elle a deux visages, peut-être un visage dans le classement et un autre visage sur le plan continental. C'est une équipe qui a beaucoup de choses à vouloir faire. N'oublions pas qu'elle vient de sortir un grand club d'Afrique, à savoir Pyramids, avec un grand, grand potentiel. Elle arrive à marquer partout lorsqu'elle se déplace. Donc c'est une équipe, un gros morceau, et le fait qu'ils ont des difficultés au classement, ça ne veut pas dire qu'ils sont au contraire, bien au contraire, il faudrait faire très attention à ce niveau-là. La deuxième partie de question, je vais la répondre.
Kwanza niwapongeze Marumo, ni timu nzuri, ijapokuwa kwenye ligi yao hawafanyi vizuri, lakini kwenye haya mashindano wanafanya vizuri, na pia katika mechi zote ambazo walicheza walipata magoli na wamekuja wametoa timu kubwa ambao ni Pyramid kwenye haya mashindano. So ina maana sio timu ya kubeza, ni timu kubwa ambayo inabidi kucheza nao kimakini na kuwa makini unapokutana nao. Sio kusema kama sababu kwenye ligi yao wako nafasi sijui ya ngapi ndio inaweza kusababisha kusema kama ni timu ya kawaida. Sio timu ya kawaida, ni timu nzuri Na tunajiandaa kutokana na jinsi ubora wa hiyo timu ilivyo.
Kwa upande wa wachezaji wa Yanga, Metacha Mnata ndio aliongea kwa niaba yao, kwa niaba ya kapteni, na kueleza kwamba maandalizi ya kikosi chao yamekamilika na watafanya mazoezi ya mwisho pale Avic Town leo saa 11 jioni kwa ajili ya kujiweka sawa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Lakini ikumbuke kuwa wenyewe wana dhamira kuhakikisha wanafika hatua ya fainali ya michuano hii ya Afrika.
Kwa upande wetu sisi kama wachezaji, maandalizi yamekamilika, yako vizuri, kila mchezaji ana focus na anajua umuhimu wa mechi ya kesho. Tunahitaji kuwa sehemu ya historia kubwa katika klabu yetu ya Yanga Africa na Tanzania na kwa Afrika kwa ujumla. Tunaamini kesho ni mchezo mgumu, lakini tumejiandaa vizuri kuhakikisha mchezo kesho tunashinda na pia maandalizi yote tumekamilika. Asante.
Metacha, umekiri wazi umuhimu wa mchezo huu, lakini kwenye mchezo uliopita matokeo hayakupatikana isipokuwa mpata nafasi ya kufuzu. Nini mnazungumza kama wachezaji kuelekea mchezo huu?
Asante. Sisi kama wachezaji tunazungumza mechi ya kesho ni lazima tupate matokeo katika uwanja wa nyumbani ili tupe confidence ya kwenda kupata matokeo mechi inayofuata. Ni hilo tu.
Kwa majina naitwa Sostenes Ndunguru, natoka GMT Online TV. Metacha, mwisho wa yote wachezaji ndio watu ambao mnabeba jukumu la dakika 90 kuelekea game ya kesho kama wachezaji. Kwanza, baada ya mazoezi na kukaa kwenye vikundi vyenu nyinyi kama wachezaji mnazungumza nini? Lakini pili, mna ujumbe gani kuambia Watanzania ambao wanatamani kuona timu ya Tanzania inafuzu fainali ya shirikisho?
Hilo swali la kwanza nishajibu aliuliza mara kwanza. Hilo la pili, natamani Tanzania iwe sehemu ya historia katika mashindano haya. Tunaamini sisi wachezaji na mchezaji mmoja mmoja anatamani kuwa sehemu ya historia. Kwa hiyo tunapokaa, tunapoongea, tunadiscuss ni swala la kesho kwenda kupata matokeo, kuhakikisha tunafuzu kwenda finali. Ndio.
Naitwa Tadei Cosmas kutoka Sauti Kuu TV. Metacha, nyinyi Yanga ama wachezaji kwa ujumla mmekuwa bora sana kwenye mechi za ugenini na mechi pia za nyumbani, na wapinzani wenu Marumo Gallants nao pia wamekuwa bora kwenye mechi za ugenini na mechi pia za nyumbani. Wanaleta presha kubwa sana katika lango la mpinzani pale ambapo wanapokuwa wanahitaji zaidi kupata matokeo. Nyinyi kama wachezaji, namna gani ambapo mmejipanga kuhakikisha kabisa mnawazuia Marumo Gallants wasitengeneze nafasi nyingi katika lango lenu na nyinyi muweze kutumia faida hiyo kuweza kupata matokeo kesho?
Kwa hilo swali ni kweli ni wazuri jamaa na wako vizuri sana tu, lakini na sisi pia tumeangalia video zao, tumekaa chini kuwasoma, tutahakikisha walimu mfumo wao walioleta tutaufanyia kazi, tutakuwa na discipline iliyokuwa bora kuhakikisha kuwazuia na sisi kupata matokeo.
Okay, question here.
Naitwa Ali kutoka Jembe Sport. Metacha, kuelekea katika mchezo huu, kauli mbiu imekuja na our team our time, ni timu yenu na muda wenu. Kocha amekiri kuomba mashabiki waje kushangilia kwa dakika zote 90. Inaongeza kitu gani nyinyi wachezaji kuelekea kwenye our team our time?
Asante. Kwetu sisi inatupa morali, inafanya tuwe focus zaidi, kwa sababu wanapokuja wanakuja kushangilia na kutupa morali. Kwa hiyo inazidi kutupa morali mara mbili kuhakikisha tunafanya vizuri na kuwapa furaha ili tuende mbele.
Binafsi kwanza hongera Metacha kwa hapa ambapo timu imefikia, lakini kwa hatua mliopo hivi sasa tunafahamu ni historia ambayo mmeshaitengeneza na tayari iko kwenye historia. Ni pressure, ni uoga ambao mnao sasa hivi au hali ya kujiamini zaidi mnayo kwa hivi sasa kulingana na historia mlioiweka na hapa ambako mko sasa hivi? Tunafahamu nusu fainali ni hatua kubwa na ni kwa mara yenu ya kwanza nyinyi wote. Binafsi imeongezea uoga au hali ya kujiamini zaidi kuelekea kwenye hatua zinazofuata?
Asante. Sisi sio ni uoga, inazidi kutupa confidence ya kuzidi kufanya vizuri kadri tunavyozidi kwenda.
Na imani kila mpinzani tunakutana naye ni mgumu katika hatua inayokuja. Kwa hiyo naamini inazidi kutupa confidence, inazidi kutuimarisha kuwa bora zaidi na kuwa bora zaidi. Kwa hiyo na imani